Kristo asifiwe. Haleluya. Tunawatakia sikukuu njema ya uhuru wa Kongo. Bonne fête de l'indépendance à tous.
Amen.
Watu wengi hawaitike, iko sawa waaminie uhuru ama indépendance. Haleluya. Iko sawa wanaiacha tu kungazi ya Kongo, lakini watu wengi iko sawa wayaona ile uhuru kwa maisha yao. Lakini mimi sasa nina compare, ninaangalia kazi za wale wakoloni walifanya, ninakutana ziko na misingi ya nguvu kushinda hizo za senka yenyewe tumechukua. Sijui kama naona pima compare. Barabara zote les routes nationales ni wao waliziacha. Mwisho wa senka tumefanya nini? Mungu atusaidie sana. Ndio maana niko naona saa vile Wakongomani tumeponda muda sana. Tumeponda muda sana, sasa senka bila iko chini sana. Haleluya. Na hivi tuliponda muda, ndio maana nimependa leo tuzungumzie juu ya neno. Si mimi nimependa, ni vile taratibu ya shirika inasema tuzungumzie neno linasema Mkristo komboa wakati, sababu siku hizi ni za hatari. Amena. Hatukukomboa wakati sangizi nimetoka sema, lakini wewe kama vile Mkristo komboa wakati, sababu siku hizi ni za hatari. Amena. Tutasoma neno la Mungu bila kukawia, Waefeso sura 5 nitaanza 11 hadi 17. Waefeso sura 5 mstari wa 11 hadi 17. Ikiwa tumepata, tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wala msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa matunda, lakini zaidi muyahamakie,
Battery is low. Please recharge in time.
kwa maana ni haya kusema juu ya maneno wanayofanya kwa siri. Lakini maneno yote wakati yanapohamakiwa yanaoneshwa na nuru. Maana kila kitu kinachoonyeshwa ni nuru. Kwa hivi na anasema, amka wewe unayelala na ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi muangalie sana namna mnavyotembea, si kama watu wasio na hekima, lakini watu wenye hekima, mukikomboa wakati, kwa sababu siku hizi ni za uovu. Kwa hivi msio wajinga, lakini wenye kufahamu mapenzi ya Mungu. Amen. Neno letu liko zaidi pale kumstari wa 15 na 16. Ya 16 nasema mkikomboa wakati, kwa sababu siku hizi ni za uovu. Na tumesema neno letu linasema Mkristo komboa wakati, sababu siku hizi ni za uovu. Haleluya. Wakati unasoma neno la Mungu na kuangalia hapa kumstari wa 15 na wa 16, Paulo iko anaonesha Waefeso ya kama ni sherti watembee kwa utaratibu wakikomboa wakati, sababu wasipokomboa wakati wanaonekana kuwa vile hawana hekima na ni wajinga. Haleluya. Usipokomboa wakati ni kwamba Paulo anaonesha kama vile uko mjinga, ni kwamba kuna mambo mengi ambayo hauelewi, na pia umetembea pasipo utaratibu, yaani hauna hekima. Mungu atusaidie sana. Maana ya kukomboa wakati kulingana na usomi huu, unapofuata tafsiri utakuta kwamba Paulo iko tu anasukuma watu wafanye kazi.
Battery is low.
Haleluya. Kufanya kazi inasaidia sana kwa kukomboa wakati.
Please recharge in time.
Amena. Fanya kazi utakuwa umekomboa wakati. Nilianza nikisema Wakongomani, je, tuliganye wakati swasa senka? Eske tulikuwa mkazi kabisa? Sababu ikiwa muda umepita ni kwamba kazi zetu zilikuwa chini.
Battery is low. Please recharge in time.
Haleluya. Hii kitu sijue iko na déranger. Amena.
Wakongomani hatuka hatukujere wakati mzuri, sababu tumeonesha udhaifu sana. Kitabu ambacho nilikuwa nikisoma ku aumônerie kinaonesha kama uhuru wa Kongo ni uhuru wa nchi, lakini watu ile uhuru hawaiishi kabisa na hawakuiona sana. Mungu atusaidie sana. Na ile yote inatokana kwa sababu watu wengi wamependa wakuwe na nguvu zaidi kushinda nchi, alafu wanakuwa wabinafsi kiasi kwamba mali ya nchi inaishia kwa watu fulani fulani kuliko wafanye kazi ambazo zitadumu. Na Mungu wakati atakia kutuuliza bilan ya kazi aliyotutuma kufanya Mkongo, tumuoneshe kwamba tazama Bwana, ulitupa nchi nzuri, matunda ya nchi njoo hii.
Battery is low. Please recharge in time.
Mungu atusaidie sana. Amena. Fanya kazi, utakuwa umekomboa wakati. Ninaangaliaka mtu akashinda humu mu hopitali uko na wayawaya, saa zinakuwa za mrefu sana, saa zinakuwa za mrefu sana. Lakini mtu mwenye iko occupé mkazi yake, sezeri inakueneaka kwa kweli, utarudia na mchoko, ila ulikomboa muda.
Battery is low.
Amena. Na haukukuwa stressé kwa sababu kazi yote vile uliichapiwa umeifanya na umekomboa muda.
Please recharge in time.
Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nasoma version ya Semeur ya français par rapport ya hii neno, nakutana yeye anasema kukomboa wakati pia inaweza sema kila occasion nzuri yenye najiprésente uitumike. Amena. Kila occasion nzuri yenye iko fanya, utakuwa umekomboa wakati. Mungu atusaidie sana. Ni kwamba watumishi, unapoingia humu katika hospitali, ukijiokipe na ile kazi ambayo unafanyiwa ama attribution de tâche yako ukitimiza, utakuwa umekomboa wakati mzuri sana. Amena. Na utakuwa umefurahisha pia bosi, yaani Mungu wako mwenyewe aliacha unakuwa hapa. Si tuko hapa juu ya Mungu. Amena. Tuko hapa juu ya Mungu, sababu neno linasema kila tunachokifanya tufanye saa vile tunafanya kwa Mungu, si kwa watu.
Battery is low.
Ukiangalia watu utakuwa na waona kumacho na hautafanya kazi vile inavyostahili kufanyiwa.
Please recharge in time.
Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu linaendelea kutuambia kwamba ukikomboa wakati utakuwa umetembea kwa hekima na utakuwa umetembea kwa utaratibu, na hii ndio itakupeleka kujua nini njo mapenzi ya Mungu.
Battery is low. Please recharge in time.
Haleluya. Tasoma tena pale tu, mkikomboa wakati, kwa sababu siku hizi ni za uovu. Kwa hivi msiwe wajinga, lakini wenye kufahamu mapenzi ya Bwana.
Battery is low. Please recharge in time.
Tunaweza kujiuliza swali moja sasa, mapenzi ya Bwana njo nini? Mapenzi ya Bwana njo nini? Amena. Lakini tusijiulize, sababu ni terme yenye iko très large, tusijiulize mengi. Tukienda tu pale kwa Mathayo 6:33 mstari wa 34 inasema hivi: tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Battery is low. Please recharge in time.
Amena. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni kwamba tutumikie kia kwanza ufalme wa Mungu. Haleluya. Bila kusahau haki yake. Haleluya. Mengine yote tutazidishiwa ikiwa tumempatia Mungu hiyo nafasi ya kwanza ambayo anaistahili. Amena. Jambo la pili, tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote. Amena. Na tumukumbuke wakati tuko na nguvu. Haleluya. Wakati muda yote ingali kuporte yetu, tumtumikie Mungu. Solomon iko nasema pale Kumhubiri 12:1 Hadi 8 ile utaisoma, iko anakuambia kumbuka Mungu wakati wa ujana wako, kabla hazijakuja siku ambazo utasema sina tena furaha hivi niko nafanya. Haleluya. Sasa kukumbuka Mungu wakati wa ujana, tunaweza sema kumbuka Mungu wakati uko na nguvu. Haleluya. Ukishuka chini pale anasema kwamba neno moja ninaitosha tu zingine, anasema kumbuka Mungu wakati wachunguliao madirishani hawatakuwa wamekufa tayari. Amena. Wakuchungulia madirisha kwa maana wajua ni wanani? Wachunguliao madirishani. Atuelewe ile mfano. Lakini nilifata mhubiri moja akasema wachunguliao madirishani ni macho. Amena. Macho ndio yenyewe inachunguliaka. Kuko wakati macho inakufa hawezi weza na kusoma neno la Mungu. Hautaweza chungulia neno la Mungu. Amen. Sasa uko na macho yako iko bien kijana, ndugu uliye hapa, pata muda mwingi sana wa kusoma neno la Mungu, usiponde muda bure. Ukiiponda utakuwa unatembea pasipo hekima na utakuwa unatembea pasipo utaratibu. Haleluya. Mkristo mwenzangu, komboa wakati, sababu siku hizi tunazoziishi ni za uovu. Hamuko naona kama siku tunazoziishi ni za uovu? Nani mwana sababu? Siku tunazoziishi ni za uovu. Haleluya. Hata wafanyakazi siku ni za uovu. Unapata kamshahara, lakini bei ya vitu kusoko iko yulu sana. Watu wengi wako nalamuka ajue magharibi tutakula nini. Siku ni za hatari. Utakuwa uko ka kioske kako kuko risque. Haleluya. Kuko risque maisha ikatike tu juu uko na changer ka Airtel Money ama uko changer wa monnaie magharibi pa hauko. Siku zetu naishi ni za uovu. Sasa kama ni za uovu, kwa nini tusikomboe muda? Haleluya. Tukomboe muda wapendwa. Nayo tutaikomboa tukifanya mapenzi ya Mungu wetu, tukimtumikia kwa nguvu zetu, na wakati tungali na ile mapotentialite zote tumtumikie Bwana, tutakuwa tumekomboa wakati. Haleluya. Soma neno la Mungu, fanya mapenzi ya Mungu. Shida ni sababu watu pahali ya kujioccuper na kazi ya Mungu na kufanya jambo lililo muhimu, wanajioccuper na mafutilité, vitu vya ovyo. Réseaux sociaux ndio imechukua nafasi ya kwanza, inaponda muda bure. Iko saa tungali mstadi ya kushtuka matelefone sisi sie wengine. Haleluya. Lakini nikiuliza mzee Vikailwira mwenye iko hapa, je, maisha bila telefone yanawezekana? Maisha bila telefone yanawezekana baba? Amena. Lakini mzee wangu si kucontredire, kumbuka tu mu 1970 ulikuwaka mulikuwa na telefone bambu hapa Goma, sama kulikuwa foni, si ndio? Lakini kule ku village hatukuwa na mafone. Ni kwamba maisha bila telefone pia inawezekana. Sasa tunaponda muda mwingi ku Facebook, TikTok, WhatsApp. Bo, WhatsApp mwenyewe ni ya communication basi. Lakini namo mnaingiaka vitu vingine vingine. Vile ndio vinatupondea muda pale ya kusoma neno. Bo, na hapa kukazi pale ujioccupe na kazi. Basi Mungu aturumie sana sababu sisi sote ni hivi. Amena. Bacollègues samwa biko na nijije wanasema sina wewe. Mungu atusaidie sana. Mungu awasaidie na mimi anisaidie. Amena. Kuna wakati wa kila kitu, wakati wa kazi na wakati wa communication na wakati ya loisir nayo iko. Mungu atusaidie. Wataalamu wanasema ni witi mara tatu, saa 8 mkazi, saa 8 za kupumzika na saa 8 za loisir. Si ni vile? Ni kwamba nyumbani unaweza chatengizo unajisikia, lakini Mungu angetusaidia tujioccupe na essentiel, tusiponde muda bure. Amena. Wapendwa, siku hizi ni za uovu, ndiyo maana ni ya muhimu kwetu sana tugomboe wakati na tufanye mapenzi ya Mungu. Amena.
Tutamaliza neno na tuko tunasoma Wakorinto wa kwanza 9:26. Wakorinto wa kwanza 9:26. Nitaongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo. Basi mimi ninapiga mbio vivyo hivyo, si kama ovyo, ninapigana si kama mwenye kupiga hewa, lakini ninatesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikikwisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Mungu atusaidie sana. Amena. Maisha ya kumpendeza Mungu, ya kukomboa wakati, ni maisha pia ya kujitesa. Haleluya. Ya kujitesa ni kwamba soma neno la Mungu kwa wingi, panda milima kupeleka injili ya Bwana, jinyime pesa zako kwa kuwasaidia wale ambao ni wahitaji. Haleluya. Jinyime usingizi wako kwa sababu unatayarisha nyimbo zenyewe utaimba. Waimbaji, Mungu awabariki, mmetuimbia, naamini mlitayarisha mkichwa, sababu kazi ya Bwana inaomba pia kuutesa mwili. Haleluya. Na huko unalenga hivi niko nafanya mi peke nisikuwe mtu wa kukataliwa. Haleluya. Ni kwamba sisi kama Wakristo katika ukomboa wakati, tukiwa mfano bora, kuna riski kubwa, kuna baraka kubwa Bwana ametuandalia, na ile ni hiyo maisha ya umilele, ile uzima wa milele ambamo tutapumzika sasa na Bwana, na kila siku itakuwa furaha. Haleluya. Lakini hapa chini ya jua tutakomboa wakati tukitumika kwa nguvu zetu zote. Amen. Tukitumika kwa akili zetu zote, tukimpatia Mungu nafasi ya kwanza, na mengine yote Mungu atatuzidishia. Mungu atusaidie sana na atubariki kwa maneno haya machache. Amen. Basi ikiwa uko parmi watu wenye wanaponda pili sana, hawana wakati ya uhusiano na Mungu, lakini michezo ndio inachukua nafasi ya kwanza, loisir, plaisir ndio zinachukua nafasi ya kwanza, utashusha tu kichwa na tupate Mama Omonie kutuombea Mungu atutie nguvu, sababu neno hili linaomba tutiwe nguvu na Mwenyezi Mungu. Karibu.
Na tuombe. Mungu Baba yetu, tumesikia neno lako na linapenya mioyoni mwetu, likituonyesha namna gani tusiponde muda wetu kwa bure, kwa sababu siku ni mbaya, siku za uovu. Kutokuponda muda kwa bure ni saa zimoja zimoja tuwe wasomaji wa neno la Mungu, tuwe wasikiaji wa neno la Mungu, tuwe hata katika vikundi vya maombi, katika vikundi vya nyimbo, vya kuimba, vya korali, tuwe katika maseanse za etude biblique, tuwe tukifanya hata promenade kuangalia kanisa gani inaweza kutuinterese na kutuinspire, tuende tukawatembelee, donc échange d'experience. Basi Mwenyezi Mungu tunasema iko kama tumeponda muda kwa bure, na nchi yetu imeponda muda kwa bure, au familia zetu au societe yenye tunaikala ndani yake imeponda muda kwa bure, kwa sababu akose tumesahau muda wa damani wa kusoma neno lako. Kwa hivyo tusamehe na tuongoze sasa kwa Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili awe aendelee kabisa kutuamsha na kutuonyesha nini ni ya muhimu, nini ni ya maana katika maisha yetu. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na yote itafanyiziwa kwako. Kwa hivyo asante kwa neno hili linaloleta kabisa uamsho katika mioyo yetu, ili tena tuendelee kujiinterese kwa neno la Mungu. Anayekuwa kitandani mwa magonjwa asiponde muda wake bure bila kusoma mashairi matakatifu. Asiponde muda wake bure kuongea kuhusu maneno ya vita, saa tulikuwa mupori. No, Car Dieu a tant aimé le monde, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu kabisa sipoamini si hata riti ufalme wa mbinguni, lakini akiamini atauriti, yani atariti ufalme wa mbinguni. Wageni kama na hawa ndio tunaowahitaji katika hospitali, isije tu kusema sema kutombokeana, unatoka nyumbani unakuja kumtombokea huu mgonjwa au garde malade. Muda wetu ni wa damani na ni muda mfupi, tuelekezane tu katika maneno ya Mungu sababu itatuletea baraka. Tunasema ubariki neno hili katika mioyo yetu, na tunaomba hivi ni katika jina la mkombozi wetu ndiye Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.